Breez Online TV, the world comes to you.
Sasa katika swali hili la msingi la wagombea kule Zanzibar, mimi kwa maoni yangu na namna ninavyoona, kwanza idadi kubwa ya wagombea inayoonekana ni jambo zuri, ni jambo zuri kikatiba, ni jambo zuri kwa sababu linaonesha kwamba watu wako tayari na wana utashi wa kutaka kubeba dhamana ya kuongoza watu wengine. Sasa hilo ni jambo zuri kwa ujumla wake. Watu wagombea nadhani wamefika karibu 20 leo. Ni jambo zuri sana, lakini mimi jambo la msingi ambalo naliona katika mchuano huu, mimi nafikiri kwa mahitaji tulionayo leo, mahitaji ambayo yanahitaji tupate kiongozi ambaye si tu anatokana na chama kizuri, lakini ni lazima yeye mwenyewe awe kwanza anajiuza, awe kwanza ameadilika. Yani ukimtizama yeye alivyo mwenyewe na mambo ambayo ameyafanya katika historia yake ya utumishi, katika historia yake ya maisha ya kijamii, awe ni mtu ambaye hatiliwi mashaka hata kidogo. Kwa hiyo uadilifu ni jambo la kwanza ambalo mimi nadhani katika wale 19, 20 na kuendelea utambeba mtu. Lakini jambo la pili, mimi naona pengine kiongozi ambaye atachaguliwa kule atakuwa ni yule mtu ambaye katika historia ya utumishi wake na utendaji wake amefanya mambo mazuri, si mtu wa kukurupuka, si mtu wa kutoa maoni ya kuleta mkanganyiko wa kijamii. Anaupenda muungano, anaitambua historia yetu, ameishi historia hii na yuko tayari kuona historia ya Tanganyika na Zanzibar inaendelea kuwa ni historia tukufu. Hatamki, hana matamshi yoyote ambayo yanaelekea kuvunja mustakabali wa kitaifa. Lakini atakuwa ni kiongozi ambaye nadhani anauelewa mzuri wa pande zote mbili, si tu kule kwa Zanzibar, hata huku bara. Kwa hiyo kiongozi wa namna hiyo katika wale 19 ambao unaona wametiania, ambaye atakutikana ana sifa hizi na nyingine zinazofanana hivi za utulivu, za kiuweledi, za kiutumishi uliotukuka, za kuyafahamu mambo, za kusikiliza maoni ya watu wengine na kutoa ushauri pale ambapo inabidi, mimi naona ndiye kiongozi ambaye atapata dhamana kwenye chama chake ambacho ni Chama cha Mapinduzi, kuweza kupeperusha bendera ya kuongoza taifa hilo. Kwa hiyo katika eneo hili la wagombea kuwa wengi, mimi kwanza naliona ni jambo zuri sana kwa sababu linaonesha demokrasia, lakini pia linatoa mwanya mkubwa na uwanja mpana wa kuwapata watu wazuri ambao wanaweza kuliwakilisha, kulipeperusha bendera vizuri ya visiwa hivyo. Na bila shaka katika wale mimi wako watu kabisa, unaangalia kwa ufahamu wangu na kwa kuwa tafiti wangu, unaona kabisa hata katika utendaji wao wakati wana dhamana za huku bara, katika ngazi wawe labda pengine mawaziri, kwa kweli wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu viko mamlaka zinazohusika na kuchuja za kichama na kanuni, zitamtoa mtu ambaye hatiliwi mashaka. Na ukisoma hata maoni ya watu kwenye mitandao utaona wako watu ambao kusema kweli hawatiliwi mashaka na wanaonekana ndio wanaofaa kuiongoza serikali ya Zanzibar. Sasa hilo ni jambo ambalo mimi nafikiri mamlaka zipo na zitaeleza vizuri. Lakini hoja nyingine hapa ni kwa upande wa bara. Limekuwepo swala hili, hoja ya kwa nini bara sio wengi. Sasa mimi nafikiri ni watu tu kutofahamu kwanza historia ya mchakato wenyewe, lakini kutopenda kusema ukweli. Tunayo desturi, zipo kanuni, ziko taratibu kwamba katika miaka 10 huku bara huwa kiongozi yule yule aliyepita awamu ya kwanza ambayo ni miaka 5 kupewa dhamana ya kupeperusha bendera awamu ya pili, ambayo kusema kweli Rais John Pombe Magufuli ambaye sasa tayari ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndiye pia amechukua fomu. Kwa hiyo utaratibu na desturi ya huku tayari iko wazi, na kila mmoja ambaye angependa kuishi maisha ya ukweli, angependa kusema vitu katika jicho la angavu, analitambua hilo. Sasa maoni kwa mfano haya aliyokuwa anayatoa Mheshimiwa Bernard Membe, nimesikia sikiliza juzi. Mimi nafikiri alihitaji tu kusisimua watu, kwa sababu Membe anafahamu kama kiongozi mwenye heshima na mtu ambaye anafahamu mambo, anafahamu swala la kuongoza watu sio swala kama sawa na kubeti, sio la kubashiri, sio swala ambalo unaweza ukaamka ukafanya. Anafahamu hilo. Kwa hiyo ikiwa yeye binafsi Anaamini kwamba yeye angelikuwa mtu sahihi kugombea au angelikuwa mtu sahihi kuongoza watu, mimi nafikiri bado nafasi ipo, bado miaka ipo, lakini anayo pia nafasi ya kuonesha uwezo wake, ya kuonesha uweledi wake, ya kuonesha huo uwezo wake wa kuyafanya mambo yatokee hata bila kuwa kiongozi wa nchi, hata bila kuwa rais. Kwa hiyo swala ambalo mimi nadhani ndugu wasikilizaji na Watanzania wafahamu, kuwa rais, kuwa kiongozi sio nafasi pekee ya kuweza kufanya uitumikie jamii. Kwa hiyo unaweza ukaitumikia jamii, unaweza ukayaleta matokeo makubwa, unaweza ukawafaa watu, unaweza ukatatua matatizo ya watu hata bila kuwa mbunge, hata bila kuwa diwani, hata bila kuwa rais. Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani kwamba yeye ni bora na anao uwezo mkubwa wa kuyafanya mambo makubwa katika nchi hii, sio lazima ayafanye mambo hayo wakati yuko Ikulu. Kama uwezo huo anaamini anao, basi anaweza kushirikisha uwezo wake na kwa wale ambao wako katika Ikulu, basi akafanya hayo mageuzi anayodhani afanye. Lakini bado historia inaonesha watu wengine hawa, sawa na waziri huyu mstaafu, alikuwemo kwenye mifumo ya serikali muda mrefu. Kwa hiyo watu wanajua na yeye anajua kwamba watu wanajua uwezo wake unaishia wapi, watu wanajua kila anachokifanya. Kwa hiyo mimi naliona tamko lake na yale yaliyokuwa anaongea ni kama kutaka kusisimua watu na pengine kuyafanya vyombo vya habari viandike andika habari hizi, lakini ukweli ni kwamba Tanzania kwa ujumla wake, Watanzania kwa ujumla wao wameridhia na wana dalili za kuridhia mwezi Oktoba kwamba Rais John Pombe Magufuli ndiye kiongozi wao kwa miaka mingine mitano, na ni kwa sababu kubwa moja au mbili au tatu kwamba amekuwa kiongozi aliyefanya mageuzi makubwa kuwahi kuonekana katika historia ya nchi hii, si tu katika upande wa uchumi, siasa, utamaduni, lakini hata katika upande wa maadili ya nchi hii. Unakumbuka visa vikubwa ambavyo amesimama kama kiongozi wa nchi, na kusema kweli hata dunia ya kwanza kule ambako tunatolea mifano Washington, Paris, London na kwingineko duniani, wameona kwamba kweli kuna mtu anaitwa John Pombe Magufuli anafanya kazi nzuri sana. Sasa Watanzania mimi nafikiri wanahitaji kumpa zawadi, wanahitaji kumpa tuzo, wanahitaji kutoa shukrani kwa kiongozi huyu kwa yale ambayo ameyafanya. Sasa shukrani yenyewe mimi kwa uchambuzi wangu mimi nafikiri watamzawadia kura, na hizi kura zitakuwa ni kura nyingi sana. Kwa hiyo ninaziona dalili za ushindi mkubwa wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba ambao ataupata Mheshimiwa Magufuli, na huu ushindi unaweza usishuke asilimia 98. Ni kwa nini? Si kwa sababu kuna hujuma zitatokea, si kwa sababu ushindani hautakuwepo, ni kwa sababu Watanzania wataamua kutoa zawadi kubwa kwa kiongozi wao ambaye kila mmoja kwa nafasi yake ameguswa na uadilifu, ameguswa na utendaji wake mkubwa uliotukuka, ameguswa na maono makubwa alionayo, ameguswa na uweledi, master plan wa kuyafanya yale ambayo hata wengine wanayaona hayawezekani, wa kufikiri kuliko watu wanavyodhani kufikiri. Anakimbia wakati sisi tunatembea, analia wakati sisi tunacheka, ameamka wakati sisi tumelala. Na huyo ndiye kiongozi, kwamba yeye anaweza kuona mbali kuliko tunavyodhani, kuliko sisi tunakotumia microscope, yeye anaona kwa jicho la kawaida. Kwa hiyo Rais John Pombe Magufuli mimi namuona kama mshindi atakayekuwa na ushindi ambao utavunja historia ya ushindi wote tangu tunapata vyama vingi vya siasa mwaka 92, lakini pia huenda ikavunjwa rekodi ya tangu tunapata uhuru. Ushindi wa mara hii unaweza ukazidi hata ushindi uliopatikana kipindi cha chama kimoja. Na haya ni matokeo ya utendaji mkubwa na mzuri uliotukuka wa miaka hii mitano ambayo Watanzania wameshuhudia.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.